Asifiwe sana mpendwa mtu wa Mungu, na ninakusalimu sana sana katika jina la Yesu. Ninakualika tena katika wiki nzima na kukaribisha sana, tuendelee kumwabudu Mungu. Ibarikiwe Jumatatu yako, ibarikiwe Jumanne, ibarikiwe Jumatano, ibarikiwe Alhamisi, ibarikiwe Ijumaa, ibarikiwe Jumamosi na Jumapili. Wiki yote ikawe faida na baraka, ikamtukuze Bwana Yesu Kristo, nawe ukapate faida tele na baraka tele, mafanikio tele kiroho na kimwili katika jina la Yesu. Usipate hasara na kila kitu cha shetani na kikemea na kukiamuru kinyamaze kimya na kutoweka kabisa kwako wewe, mahali pako wewe, nyumbani pako wewe na kila mahali pa maisha yako katika jina la Yesu. Karibu sana, tuendelee kumtukuza Bwana. Tutamsifu Mungu mahali hapa tena kwa wimbo huu mzuri kabisa. Nawe ruhusu moyo wako, fikra zako, tumwimbie Bwana pamoja. Haleluya! Yesu nakupenda umbali yangu, ana sana dhambi sitaki Wote, katika mazingira yoyote, kwa hali zote zile, penda Yesu. Amekufia msalabani, anajua maisha yako, anajua mapito yako, anajua hali yako ulionayo, anajua haja ya moyo wako. Basi weka kwake maombi yako, weka kwa Yesu imani yako, wala usiweke pengine. Mwamini yeye, maana yeye anaweza mambo yote. Hakuna linaloshindikana kwa Yesu. Anaweza kukutoa dhambini, anaweza kukutoa kwenye masikini, anaweza kukutoa kwenye magonjwa, anaweza kukutoa kwenye vita na majaribu, anaweza. Mwamini Yesu, kwa sababu kwake uko uzima na ushindi, iko nguvu. Yeye ni yeye katika yote, yeye ni vyote katika yote, yeye ni mkuu juu ya vyote. Ametawala, amemiliki, atamiliki na kumiliki na kumiliki. Yeye ni Jehova, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Oh. Naimba sasa, sasa nakupenda Yesu, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzielea. Mawana mazuri, mawana mazuri, hata maskani niyatazamapo huko mbinguni, nasema na taji nitakalo sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia Bwana Yesu, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Yako mawana mazuri, maskani mazuri ambayo Bwana Yesu Kristo anapenda tukae tukiwa duniani na hata kule mbinguni ameenda kutuandalia maskani nzuri. Kwa hiyo kwake twapata yote, twapata vyote duniani hata mbinguni. Endelea kumwamini Yesu, endelea kumfurahia Yesu. Mawana mazuri, hata maskani nzuri ametuwekea, tunaipata. Amani ya moyo wako, furaha ya moyo wako, Yesu akupe, akupe, akupe. Yes, ni Bwana. Haleluya, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Yesu akupe kuendelea kuona furaha na amani. Yesu akupe kuendelea kuona nguvu mpya tena na neema yake tena. Haleluya! Naam, yu mwema sana. Karibu sana tupate neno kwa ufupi, alafu tutaomba kwa urefu, kwa sababu leo ni Jumatatu. Malango yako ya Jumatatu, malango ya wiki hii yakapate tena nuru ya Bwana na nguvu za Bwana na kusudi la Bwana likatimizwe. Twende tujifunze kidogo, alafu tutaomba tupate neno la Mungu ambalo ndio dira yetu, ndio taa yetu, ndio mwanga wetu na ushindi wetu. Haleluya! Ukiamini kwa Yesu yote yawezekana. Neno la Mungu hili, kichwa hiki cha somo tunachoenda nacho, ukiamini kwa Yesu yote yanawezekana. Ukiamini kwa Yesu yote yanawezekana. Ukimwamini Yesu, lugha nyingine, yeye kwa yeye yote yanawezekana kwa yeye. Haleluya! Sawa, tusome neno la Mungu Marko sura ile ya 9 mstari ule wa 23 mpaka ule wa 25. Marko sura ya 9 mstari wa 23 hadi wa 25. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aminiye.
Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Mtoke huyu, wala usimwingie tena. Endelea, mistari inayoendelea inaonyesha le pepo akamtoka akamwachia. Amina, amina, mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, ubarikiwe sana. Karibu tena kwa neema ya Kristo. Ukiamini yote yawezekana. Ukiamini kwa Yesu, kwa Yesu Kristo, yote yanawezekana, yote yaweza kufanyika, yote yaweza kutendeka, yote yawezekana. Ushindi wawezekana, ushindi unapatikana kwa imani katika jina la Yesu, yote yanawezekana. Hapa ni mtu ambaye anaponywa kutoka nguvu za giza zilikuwa zimemtesa na mara nyingine kumbwaga, hata zinataka kumwangamiza kwenye moto na mahali pengi pa hatari. Na wanafunzi wa Yesu nao walikuwa wameshindwa kwa sababu moja. Yesu anasema imani yao ilikuwa ni ndogo, imani yao ilikuwa ni dhaifu, na hivyo walishindwa kuifanya huduma. Kwa hiyo Yesu akakasirishwa pia na jambo hilo, na anasema sasa, anamtazama huyu baba mwenye huyu kijana. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akamwambia, oh, naamini, na unisaidie pale ambako naona siamini, unisaidie. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana. Shida moja ambayo inatusumbua pia, shida kubwa katika wakati tulionao ni swala linaloitwa imani, kuamini, kuamini kwamba watu wanaamini kwa udhaifu au wengine hawaamini kabisa katika Yesu Kristo. Wako watu ambao wanaitwa ni Wakristo au mtu anaitwa ni Mkristo, lakini imani yake kwa Yesu Kristo au imani yake kwa Kristo ni dhaifu, ni ndogo. Imani inatenda. Na wako watu wameingia kwenye maovu ni kwa sababu imani zao ni ndogo. Wako watu wameshindwa kutimiza mapenzi ya Mungu ni kwa sababu imani zao ni ndogo. Jambo lingine ambalo tuliwahi kujifunza ni kwa sababu ya uoga. Uoga umesababisha wengine kuingia kwenye dhambi, kuingia kwenye uovu na kushindwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Jambo lingine kubwa sana ni kwa sababu ya kutokuwa na imani. Imani imesababisha wengi wamepotea, wameingia pabaya. Kutokuwa na imani ya Yesu Kristo ya kiwango cha juu, imani ya kuamini kwamba kwa Yesu yote yawezekana, imesababisha wengi kuingia kwenye dhambi, imesababisha wengi kudhoofika au kushindwa kuendelea na safari au kuendelea na utumishi, ni kwa sababu ya imani ndogo. Hapa Yesu anasema ukiweza kuamini. Kwa kuna mambo mawili hapo. Kwanza, Yesu akamwambia ukiweza. Yesu anamwambia ukiweza, ukiweza, alafu anafuatia anamwambia yote yawezekana. La tatu, kwa yeye aaminie. Ukiweza yote yanawezekana, alafu yanawezekana kwa aaminie. Kwa hiyo uweza wa kiroho kuamini. Nakumbuka anasema kwamba wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Na kama ulikwisha batizwa, ulikwisha kumwamini Yesu Kristo, una uweza wa kimungu ndani yako. Na Yesu anasema ukiweza kuamini, ukiweza kuchukua hatua ya imani au kitendo cha imani, ukiweza kuchukua kitendo cha kuamini, kitendo cha kuchukua hatua ya kusogea mbele, kitendo cha imani kikiwezekana ndani yako, yote yanawezekana. Kupata hiyo ada ya shule ambayo inakusumbua mpaka unafikiria mawazo mengi na umechoka, hii inawezekana kupatikana hiyo ada, kupatikana uponyaji kwa yule mgonjwa inawezekana, kupatikana afya njema inawezekana, Kupata mke mzuri kwa Yesu inawezekana. Kupata mume mzuri kwa Yesu inawezekana. Kupata utajiri mzuri kwa Yesu inawezekana. Kupata maisha ya utulivu na amani yanapatikana kwa Yesu. Kupata maisha bora na safi inawezekana ukiamini kwa Yesu Kristo. Kupata maendeleo kiroho na kiuchumi kwa Yesu inawezekana. Kupata maongezeko na kuzidi na kuzidi ambayo itakupa na utulivu mzuri na usafi na utakatifu, basi kwa Yesu inawezekana. Kwa Yesu ukiamini yote yawezekana. Sio maneno yangu, lakini ni ya Yesu Kristo mwenyewe kwamba anasema yote yawezekana kwake yeye anayeamini. Ukiweza kuamini kwa Yesu Kristo, Yesu anasema kwake inawezekana, kwake inawezekana. Amini kwa Yesu sasa, amini kwa Yesu sasa. Muda si mrefu unaingia kwenye maombi. Amini kwamba inawezekana. Inawezekana pale ofisini kuna namna unavurugwa, unasumbuliwa, kuna kitu ambacho ni kigumu sana pale ofisini. Amini katika Yesu Kristo kwamba yote yanawezekana. Jambo la msingi, msikilize Roho Mtakatifu anakuelekeza kuchukua hatua gani, na chukua hizo hatua ambazo Roho Mtakatifu anasema ndani yako. Hakikisha ni Roho Mtakatifu anakuambia chukua hizo hatua, na baada ya hapo amini Yesu anaweza. Kwa hiyo usione hatua unayoelekezwa kuichukua kwamba pengine itakuingiza kwenye shida. Amini, amini, amini. Kama Roho wa Mungu anasema nawe, mwamini Bwana, amini kwa Yesu. Alafu baada ya hapo chukua kitendo cha imani, chukua hatua ya imani. Kama anakuelekeza kuambatanisha na sadaka, ambatanisha na sadaka. Kama anakuelekeza kuandika jina na kulipeleka madhabahuni, andika hilo jina, fanya hivyo. Anakuelekeza kufunga, basi funga. Anakuelekeza kufanya unachotakiwa kufanya, fanya vile anavyokuambia. Amini kwamba kwake inawezekana. Yesu anasema ukiweza yote yawezekana. Kwa hiyo shida kubwa ambayo inasumbua watu kwa sasa ni hali ya imani walionayo, imani walionayo, kiwango cha imani ambacho kipo ndani ya watu kinasababisha vurugu nyingi, na shetani anakimbilia hapo. Na kinachomtisha sana shetani kwetu waliomwamini Yesu Kristo ni imani, imani yetu kwa Yesu Kristo. Ukiwa ni mtu mwenye msimamo na imani katika Yesu Kristo, shetani anatetemeka, shetani anakaa mbali. Lazima aje kwa kutetemeka anapokuja kukujaribu, anapokuja kukufuatilia. Anajua kabisa hataweza, atakuja tu, lakini anakuja kwa njia ya uoga sana, kwa mashaka sana, tena anakaa mbali akikuangalia kwa mbali, kwa sababu anajua kwako iko silaha yenye nguvu. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu, ubarikiwe sana. Amini, amini kwa Yesu. Ile shida kubwa ambayo imezunguka maisha yako, lile jambo ambalo limekuwa likijirudia rudia kwenye maisha yako, amini katika jina la Yesu kwamba yote yawezekana kwa Yesu Kristo. Anaweza kuondosha, anaweza kubadilisha historia yako. Kama imekuwa ni historia ya kuteseka, ya machozi, ya kuonewa, ya kusumbuliwa, ya kuteswa na magonjwa, ya kuteswa na ububu, ambapo unashindwa kufanya jambo, unateswa na roho za adui, unateswa ama na wanadamu, historia yako imekuwa namna hiyo, amini katika Yesu Kristo kwamba kwa Yesu yote yanawezekana. Ninatamani kwa siku hii ya kwanza hii tuendelee na maombi sana, halafu tutaendelea na somo hili, tutaendelea na somo hili. Amini katika Yesu, yote yanawezekana. Wiki iliyoisha kuna mambo uliyashindwa, mwaka uliopita kuna mambo pengine uliyashindwa, na sasa mpaka sasa hivi katikati ya mwaka na unaona pengine mambo ni magumu sana. Amini katika jina la Yesu, wala usiwe na mawazo mabaya ya kwenda kwenye dhambi, ukaenda kufanya mambo ya uovu kwa sababu ya haja ya moyo wako inayohitaji. Lakini amini kwa Yesu na subiri kwa Yesu, ngojea kwa Bwana, kwa sababu kwa Bwana Yesu yote yawezekana. Kaa tayari, twende tuingie kwenye maombi, alafu Bwana alifanya lile ambalo amekusudia tena kunipa neema yake ya kusimama kwa wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Baba, Ninakushukuru kwa neno lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Wewe umesema yote yawezekana, nami naenda kuomba na watu wako e Bwana, nami naamini ya kwamba uweza wako ni mkuu, utawawezesha, utawaponya, utawaondoa walikoshindwa kwa neno hili. Asante kwa neno hili, litimize neno lako sasa kwa msikilizaji na mtazamaji huyu, katika jina lako lipitalo kila jina, Mungu mwenye nguvu, kwa Yesu Kristo, amina. Karibu sasa tuendelee na maombi, mpendwa mtu wa Mungu, kwa ajili ya hilo ambalo unaliona mbele yako, ndani ya moyo wako, maishani mwako, na kusemesha tena kwa Roho Mtakatifu, amini, yote yawezekana kwa yule aaminie katika Yesu Kristo, kwa yule amwaminie Bwana Yesu Kristo, katika jina la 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 Yesu Kristo. Oh, iko nguvu ya Mungu ambayo itapita hapo ulipo. Iko nguvu ya Mungu ambayo itapita hapo ulipo. Uko uweza wa jina la Yesu Kristo ambao utatembelea hapo ulipo, hapo ulipo ambapo pengine umeshindwa kutoka, hapo ulipo ambapo pengine unaona kwamba haiwezekani, kile ambacho kinatesa na kusumbua kwenye moyo wako, kwenye maisha yako, mahali ulipo, mahali ulipo, hilo ambalo unaliona ni kubwa, ni zito, amini sasa, amini sasa, kwa jina la Yesu Kristo ninapangua mipango ya kipepo iliyokaa kwenye anga ulipo, anga ulipo, ninapangua mipango ya kipepo na roho za giza ambayo inashambulia maisha yako, inashambulia watoto wako, inashambulia ujana wako, inashambulia biashara yako. Hayo mapepo na maroho ya giza, mapepo ya ububu, katika jina la Yesu yakaambiwa, pepo bubu nyamaza, toka, achia kwa jina la Yesu. Hayo mapepo ambayo yanafanya biashara yako iwe bubu, yanafanya watoto wako wawe bubu, yanafanya vijana wawe bubu katika Yesu Kristo, wasiweze kusema neno la Kristo, wasiweze kufanikiwa, wasiweze kutamka habari za uweza wa jina la Yesu, na biashara yako ionekane haiwezi wala haina uhai. Kwa jina la Yesu, ububu wote ulioachiliwa kwenye maisha yako, kwenye eneo lolote, fikrani mwako, nafsini mwako, katika mwili wako, katika maisha yako, katika uchumi wako, chochote kilichoachiliwa ili kuleta ububu, ili kuleta uziwi, ili kuleta mauti, katika jina la Yesu, hiyo mauti yawezekana kuondoka. Tunapoamini kwa Yesu, hiyo mauti inaondoka. Tunapoamini kwa Yesu, hilo giza linaondoka. Tunapoamini kwa Yesu, hilo jambo gumu linaondoshwa. Huo mlima uliosimama mbele yako, tunapoamini katika jina la Yesu, Yesu amesema yote yawezekana kwake anayeamini. Nami naleta kwako katika jina la Yesu Kristo neema hii ambayo Bwana ameachilia, maombi haya sasa na neno hili sasa vikawe ni silaha na moto wa kumpiga huyo ambaye amekuwa akisimama, hizo nguvu ambazo zinashindana na maisha yako na fikra zako na kila kitu cha maisha yako, ama watoto wako pale shuleni, ama hapo nyumbani, ama kwenye maisha yako, katika eneo lolote la maisha yako, natamka kwa jina la Yesu Kristo, hicho kilichokaa ninakikemea sasa, ninakiapiza katika jina la Yesu, ninakiapiza katika jina la Yesu hicho kilicho cha ibilisi na shetani na ila ya wanadamu iliyo mbaya, na ikemea na kuivunja kabisa na kuiharibu kabisa, kwamba iachie maisha yako, iachie fikra zako, iachie hatua zako za kwenda mbele, uweze kuendelea mbele tena, iachie eneo lako la ofisi, hiyo nguvu na kazi ya adui inayofanyika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hapo alipokufanya uwe bubu, uache kuisema kweli ya Bwana Yesu. Hapo alipokufanya bubu, uache kusema iliyo haki au kutenda iliyo haki, na iangusha hiyo ngome na hiyo roho ya adui inayozuia mambo yako, ili kwamba yawe bubu, kwamba yasionekane, kwamba yasionekane yakichanua, katika jina la Yesu. Huo ububu waliouachia na huo uziwi, kwamba usisikike, kwamba usitambulikane, kwamba usiendelee, kwamba vitu vyako visitamkike, katika jina la Yesu. Huo ububu na uziwi na upiga Uachie mahali pako, na upiga uachie vitu vyako katika jina la Yesu Kristo. Yote yawezekana. Lipi unaliona ni gumu, yote yanawezekana. Hiyo dhambi uliyoshindwa kuiacha, kwa Yesu inawezekana kuiacha. Hiyo dhambi imekuzonga maisha yako muda mrefu, kwa Yesu hiyo dhambi inaondoka. Alikufa msalabani kwa ajili yako, aliteswa mateso mengi kwa ajili yako. Nami nasema katika jina la Yesu, hiyo dhambi inayokusumbua kwenye mawazo, kwenye moyo wako, hiyo ambayo inakurudia mara kwa mara, hilo jambo ambalo limekuwa likikutesa mara kwa mara, katika jina la Yesu inawezekana kuondoka, inawezekana kuondoka. Unaweza kuondolewa hapo kwa mkono wa Bwana Yesu. Unaweza kuvuliwa kutoka kwenye hayo maji mengi ambayo ibilisi ameachilia, mapepo yametumwa na uchawi unafuatilia hilo la kukuzamisha. Mkono wa Bwana Yesu unaweza kukutoa hapo. Ndio, ndio, inawezekana, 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 inawezekana kwa jina la Yesu, inawezekana kwa jina la Yesu, inawezekana kwa jina la Yesu. Na kusemesha kwa jina la Yesu, na kutamkia kwa jina la Yesu, na kuomba, amini katika jina la Yesu. Endelea kusema, endelea kuomba, usisikilize tu wala kuniangalia, na wewe ingia rohoni katika jina la Yesu Kristo. Sema ndio, inawezekana, sema ndio, inawezekana, sema katika jina la Yesu inawezekana. Usiendelee tu kunitazama, wewe endelea kuomba pia na kuamini katika jina la Yesu. Sikiliza na huku ukiomba pamoja na wewe na kufuatisha hata ninachokisema katika jina la Yesu. Roho Bwana akujaze, Roho Bwana akuponye nafsi yako na fikra zako, akuponye sasa, akuonyeshe kwamba inawezekana, ukauone uweza wa Bwana jinsi ulivyo. Oh, ukaone jinsi nguvu zake zilivyo. Amini kwa Yesu, amini kwa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Anaweza kabisa. Yesu anajua yote. Yesu ni mwaminifu na mwema mwenye uweza katika jina la Yesu Kristo. Naamuru sasa kile kilichosimama kwenye malango yako ili kuleta uharibifu, ili kuleta uziwi, ili kuleta upofu, ili kuleta umauti, na kemea kwa jina la Yesu. Ndio, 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 katika jina la Yesu ninaamuru sasa nguvu zozote zilizokamata zitoweke kwa jina la Yesu. Malango yako yaachiliwe, malango yako ya eneo, malango yako ya fikra, malango yako ya wiki hii kwa jina la Yesu yabarikiwe, na yatamkia baraka za Bwana, na yatamkia neema ya Bwana Yesu Kristo. Ukaone faida kubwa, ukaone neema ya Bwana Yesu, ukaone faida kubwa katika jina la Yesu, ukaone kushinda katika jina la Yesu Kristo, ukaone kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo, na maisha yako yakabadilishwe, hali yako ya kiroho ikabadilishwe, ikaongezwe na kuzidishwa, isiwe duni tena wala isiwe dhaifu tena. Imani yako ikaongezwe katika jina la Yesu, imani yako ikaongezeke katika jina la Yesu, imani yako na iongezeke katika jina la Yesu, imani yako kwa Yesu iongezeke, imani yako kwa Yesu iongezeke, ongezeka, zidishwa wewe, ongezeka kwa jina la Yesu, endelea kwa jina la Yesu, endelea kumtumikia Bwana Yesu. Rehema za Bwana ziwe juu yako, fadhili za Bwana ziwe juu yako, amani ya Bwana Yesu iwe juu yako, na uweza wake uwe juu yako, ukusaidie kutoka hapo kwenye kukwama, ukusaidie kutoka hapo kwenye uovu, ukusaidie kutoka hapo kwenye kamba za mauti na mitego ya maadui waliokutega ofisini. Kwa jina la Yesu nasema ivunjike hapo ofisini, hiyo mitego na iharibu kwa jina la Yesu. Huyo mtu ambaye ni jeuri na mwenye kiburi ambaye anaonea maisha yako, kwa Yesu Kristo kiamini, yawezekana kabisa hiyo nguvu iliyomkamata na huo utumishi wa kishetani alionao, yawezekana kabisa akashindwa, akakosa uwezo tena wa kuonea maisha yako, wa kuonea nafasi yako, wa kukusumbua tena, ukaondolewa, akaondoshwa katika jina la Yesu Kristo. Amini katika Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai, kwamba kwa uweza wa jina lake anakuondolea vifungo, anakuondolea maadui, kwamba watasimama kuleta tena utisho juu yako au kukukandamiza tena, bali wewe sasa atakuinua katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, ongezeka imani katika majaribu unayoyapitia, ongezeka kiimani katika Yesu, katika mapito unayopitia, endelea kuzidishwa na kuinuliwa katika jina la Yesu. Nami naamuru kutoka hapo uliposhindwa kutoka, kuinuliwa sasa hapo uliposhindwa kuinuka, kusonga mbele hapo uliposhindwa kusonga mbele, kwa jina la Yesu Kristo. Uondolewe hapo kwenye kizuizi hicho kwa jina la Yesu Kristo.
Nguvu za Bwana ni kuu sana, zinaweza. Jina la Yesu Kristo lina nguvu na mamlaka. Jina hilo ni jina linalopita kila jina, ni jina lenye mamlaka juu ya mamlaka zote, ni jina lenye uweza juu ya kila uweza, ni jina lenye uweza juu ya kila namna. Katika hilo jina nasema inuliwa tena, funguliwa tena, wezeshwa tena katika jina la Yesu. Kila aina ya ugonjwa unaotesa kijana wako, kila aina ya roho ya adui inayotesa kijana wako, mtoto wako, familia yako, na ikemea kwa jina la Yesu, na iapiza katika jina la Yesu. Toka na usirudi tena, toka na usirudi tena. Na kemea hiyo hali inayokufuatia, ni hali ya umaskini, ni hali ya mawazo mabaya, ni hali ya mashaka, na ikemea ikutoke, isirudi tena kwako katika jina la Yesu, isirudi tena kwako. Hayo mapepo na yakemea yasirudi tena kwa watoto wako, yasirudi tena kwa huyo kijana aliyoko shuleni katika jina la Yesu. Hayo maroho ya ushoga na ulawiti na usagaji na yakemea yawatoke, yawaachie vijana, yakuachie unayenisikiliza, yaachie ule mtoto wako, ule ndugu yako katika jina la Yesu. Nyosha mkono ukiwa unauelekeza kwa huyo ndugu yako saa hii, damu ya Yesu ifuatilie hayo mapepo yasimrudie tena, hayo mapepo yanayofuatilia hao vijana na huyo kijana yasimrudie tena, na yakemea na kusema yasirudi tena, yaondoke kwake saa hii katika jina la Yesu. Kwa imani yanaondoka, kwa imani yanaondoka, na yakemea na yapiza kwa jina linalopita kila jina la Yesu Kristo. Toka, achia, toka, achia, usimrudie tena, usiwe juu yake tena, wala kwenye eneo lake tena, kwa moto wa Roho Mtakatifu, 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 katika jina la Yesu. Kwenye hiyo miguu funguliwa, hiyo miguu yako inayosikia moto sahi, damu ya Yesu Kristo na ipite, iondoe sasa vifungo vilivyowekwa, mitego ya kichawi iachie ndiyo haraka, funguliwa, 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 hiyo miguu ifunguliwe, hiyo miguu ifunguliwe, hiyo miguu ifunguliwe, hiyo miguu ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Baraka, uponyaji, uzima na uweza wa jina la Yesu Kristo na ukujilie saa hii, na ukuwezeshe saa hii, na ukuwezeshe saa hii katika jina la Yesu. Rehema na fadhili za Bwana ziwe nawe. Amini, yote yawezekana kwa jina la Yesu Kristo, katika safari yako, katika kazi yako, katika maisha yako. Amini, yote yawezekana. Bwana akuponye, Bwana akubariki, Bwana akuwezeshe. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, unavyosikia kuomba, endelea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yeye ni mwema na mwaminifu, yeye ni wa baraka, yeye ni wa fadhili tele, amejaa rehema na neema. Asante Yesu kwa ajili ya kumponya msikilizaji na mtazamaji huyu. Asante Yesu kwa ajili ya kumweka huru kabisa. Asante Yesu kwa ajili ya kumvika uwezo na nguvu. Asante Yesu kwa ajili ya kumwinua. Asante kwa ajili ya kuponya wale vijana. Asante kwa ajili ya kutenda jambo kwa huyu mama na huyu baba. Asante kwa sababu ya jambo kubwa uliloliachilia, nami naomba likakae na kumzalia matunda mema mazuri kwa utukufu wako Baba, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu yake Yesu Kristo, Mfalme na Bwana wa mabwana. Amina, amina, amina. Ubarikiwe sana, endelea kuzidishwa, endelea kutunzwa na Bwana Yesu. Mungu akupe neema tele na fadhili zake ziendelee kuwa pamoja nawe. Karibu, endelea kuungana nami sasa wakati wote katika huduma hii kuendelea kumtumikia Bwana. Na unahitaji maombi au unahitaji jambo la ziada, unaweza ukachukua namba hii alafu utafanya au utanipigia vyovyote vile ambavyo unaongozwa na Roho wa Bwana. 0787 62 75 91. Namba ya Airtel hiyo ni 0787 62 75 91. Airtel. Vodacom ni 0762 282 439. 0762 282 439. Ubarikiwe katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina, amina.